Klabu ya Simba Sport imeshtakiwa CAF kuhusu mchezo dhidi ya Nsingizini. Klabu ya Nsingizini Hotspurs imeiandikia CAF malalamiko yote kuhusu klabu ya Simba wakitaka ipokwe ushindi wake kwa sababu zifuatazo. 1. Meneja mkuu Dimitar Pantev ana vigezo vya kukaa kwenye benchi akiwa ameandikwa kama meneja ila anafanya majukumu ya kocha mkuu kinyume na sheria za CAF, huku akiwa ndiyo mzungumzaji kabla na baada ya mechi. 2. Nsingizini wanasema Simba walidanganya kwenye mfumo wa CAF wakiorodhesha makocha Mr. Selemani Abdalla Matola, Mr. Darian Oliveira Goncalves, Weekend na Wayne Sandilands, ambapo wawili kati yao hawapo Simba wapo Raja na Matola hana vigezo vya kukaa kwenye benchi kama kocha mkuu. 3. Maofisa wote wa benchi la ufundi la Simba hawana vigezo vya kuketi kwenye benchi, hivyo wanadai ni makosa. Kwenye barua yao wameandika, subject lodge of complaint on two matters reference in made to the above subject. 1. We have established that Mr. Pantev Dimitar Nikolaev, head coach, has no required qualification and has played a pivotal role in the two match in question. While we have addressed this with opposition in the first leg, according to CAF rules, a coach who does not possess the necessary qualifications shall not sit on the bench during the match of the CAF Inter-Club competition. 2. Our opposition Simba Sport from Tanzania applied some tricks to lodge the system and the rules by registering an illegible technical team members from the one who appeared in the match day, Mr. Selemani Abdallah Matola, Mr. Darian Oliveira Goncalves, Weekend Wayne Sandilands. Mr. Matola was an grandstand because he did not have the necessary documents to sit on the bench. Mr. Weekend is currently the first assistant coach, while Mr. Sandland is the current goalkeeper coach at Raja Athletic Club, formerly known as Raja Casablanca, who are no longer with the team. Therefore, they submit a team list with Mr. Dimitar Pantev Nikolov as a team manager on both match, first at tarehe 19 mwezi wa 10 2025, while he the head coach of the team Simba Sport, Mr. Boyko Kamenov Simonov is an assistant coach. However, he was registered as a team staff because he did not have the necessary credential. Both officials were involved coaching in both first and second leg match. Na hii ni Neli TV, subscribe, share, comment kisha like ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Liz wa Sports, endelea kuwa nasi.